Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa Zanzibar, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali yoyote, nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa hii ya kuwa hai na wazima wa afya na kuweza kukutana tena kwa mara nyingine katika kuzungumzia mambo yanayohusu nchi yetu pamoja na watu wake. Lakini pia nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuendelea kuitikia wito wetu licha ya mazingira magumu mnayopitia. Tunajali na kuthamini mwitikio wenu. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kulaani na kupinga kwa nguvu zote kauli ya viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM na baadhi ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao wamekuwa wakiwaita vijana wa Kizanzibari wavivu na wanaopenda kukaa vijiweni. Kauli hizi si tu kwamba zinawakosea heshima maelfu ya vijana wa Zanzibar, bali pia zinaonyesha kushindwa kwa viongozi hao kutambua changamoto zinazowakabili vijana wenzetu wa Kizanzibari na kuzipatia ufumbuzi wake. Ndugu wananchi, katika kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2025, CCM na viongozi wake waliwaahidi wananchi wa Zanzibar kwamba watazalisha ajira zipatazo 350,000. Ahadi hiyo ilitolewa hadharani na kwa kujiamini ili kuwahadaa wananchi katika uchaguzi huo. Leo tunauliza kupitia kwenu waandishi, je, ajira hizo 350,000 ziko wapi? Na kwa nini wakaahidi kiasi hicho cha ajira kwa vijana wa Kizanzibari wakati wakifahamu kuwa ni wavivu, wasiotaka kazi na wanaokaa tu vijiweni? Badala ya kutoa majibu ya utekelezaji wa ahadi hizo, tunashuhudia vijana wakitupiwa lawama na kuitwa wavivu. Hii si haki kabisa. Vijana wa Zanzibar hawahitaji matusi, dharau wala kejeli, bali wanahitaji fursa za ajira zenye staha, mishahara inayokidhi maisha na mazingira salama ya kazi. Ndugu waandishi wa habari, tatizo la ukosefu wa ajira ni changamoto inayohitaji sera madhubuti na viongozi wenye maono. Vijana wa Zanzibar wameonyesha uwezo mkubwa katika elimu, biashara, michezo, uvuvi, kilimo, teknolojia pamoja na ubunifu. Sote ni mashahidi kwamba vijana wa Kizanzibari bila kujali jinsia zao wamekuwa wapambanaji wakubwa wasiochoka katika kujitafutia riziki za halali licha ya mazingira magumu na sera zisizotekelezeka za CCM ndani ya nchi yetu, na wale wanaopata fursa za kutoka nje ya Zanzibar wanasifika katika kufanya kazi vizuri na kwa uaminifu katika mataifa mbalimbali ulimwenguni, na wamekuwa wakitoa mchango mkubwa kwa miaka mingi katika uchumi wa mataifa hayo kupitia fani mbalimbali. Tunapoambiwa vijana wa Kizanzibari hawataki kufanya kazi, tunapaswa kujiuliza ni kazi zipi wanazoambiwa wafanye? Je, ni zile kazi zenye mishahara duni isiyotosheleza hata kwa mahitaji ya msingi? Je, ni zile kazi zinazokiuka utu na heshima ya mfanyakazi? Je, ni kazi zinazofanywa kwa saa nyingi kwa malipo duni na hafifu? Serikali yenye kujali ina wajibu wa kuhakikisha mazingira bora ya ajira yanayopatikana kwa wananchi wake. Kushindwa kutimiza wajibu huo kulitokana na sera mbovu za ajira na ustawi wa wananchi hakupaswi kubadilishwa kuwa lawama dhidi ya vijana wa Zanzibar wasio na hatia. Ndugu waandishi, leo hii serikali ya CCM inakiri kwamba zaidi ya 80% ya ajira mahotelini zimechukuliwa na wageni, huku wakiwatupia lawama vijana wa Kizanzibari kwamba wanakaa vijiweni, hawataki kufanya kazi na kwamba watafute elimu ili waweze kujiajiri. Hii ni dhahiri kwamba serikali ya Zanzibar inayoongozwa na CCM imeshindwa kuandaa mazingira stahiki kwa vijana wake ili kuweza kulishika soko la ajira katika sekta zote muhimu nchini. Kama viongozi wa CCM wanasema vijana wa Kizanzibari hawana elimu, hali iliyowafanya kukosa sifa za kuajirika, tunawauliza, ni nani aliyewanyima vijana hawa elimu kama sio serikali inayoongozwa na CCM?
Ni upi wajibu wao kama serikali katika kuwapatia vijana elimu zinazowafanya wakubalike katika soko la ajira? Ndugu waandishi, tunawauliza CCM na serikali yake walikuwa wapi wakati 80% ya ajira zilizochukuliwa na wageni, huku wakijua kwamba wazawa na vijana wa Kizanzibari hawana ajira? Serikali ya CCM na viongozi wake walikuwa wapi wakati sheria za uwekezaji zinazosimamiwa na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji ZIPA zinazotamka kwamba kipaumbele kwa ajira zote kwenye uwekezaji vijana wa Kizanzibari zikivunjwa? Tunawataka viongozi wa CCM na serikali wanayoisimamia watupe majibu ya maswali kwa ufasaha. Ndugu wanahabari, sisi vijana wa ACT Wazalendo tunaamini kwamba ni wajibu wa serikali kuwaandalia vijana wake mazingira ya kisera na ya kielimu ili kuweza kudhibiti fursa nyeti za ajira kwa maslahi mapana ya uchumi wa Zanzibar na watu wake, na sio kuwatupia lawama. Ndugu wananchi, kama kweli serikali ya CCM na viongozi wake wana nia dhati ya vijana wa Kizanzibari juu ya mustakabali wa maisha yao, tunawataka kufanya yafuatayo: Kutoa taarifa rasmi ya utekelezaji wa ahadi yao ya ajira ya 350,000 kwa vijana wa Kizanzibari. Mpaka sasa vijana wangapi wameajiriwa na mwendelezo wa ajira hizo ukoje? Kuacha mara moja kauli za kuwadhihaki, kuwadhalilisha na kuwalaumu vijana wa Kizanzibari kuhusu ukosefu wa ajira. Kuweka mikakati madhubuti ya kuimarisha ajira zenye staha na zenye kuzingatia haki na utu wa wafanyakazi. Kuwashirikisha vijana kwa ukamilifu katika kupanga kutekeleza sera zinazowahusu na sio kuwalaumu. Mwisho, tunasema wazi kuwa vijana wa Zanzibar sio wavivu, bali ni wachapakazi na wenye nia, ari, uwezo na uzalendo wa kujenga taifa letu. Tunachohitaji ni mazingira mazuri ya kazi na fursa za haki, si lawama. Tunahitaji uwezeshwaji na sio kubezwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama kuna maswali nawakaribisha.